Tukio la muda mrefu kidogo, ilikuwa tarehe 9 Septemba 2010. Mchezaji wa zamani Ulimboka Mwakingwe, moto sana wa Simba, alikuwa ndo ametoka kuachana na Simba. Basi kukawa kuna tuhuma kwamba Simba wamemtuma apeleke mzigo kwa golikipa wa timu ya Mtibwa Sugar Shaban Kado. Kwa hiyo kwa kuna mawasiliano ya Ulimboka Mwakingwe na Kado, na wakakubaliana kwamba Ulimboka akasafiri kutoka Morogoro mjini mpaka pale Manungu Turiani kwenda kukutana na Kado kumpatia mzigo, na ilikuwa ni shilingi 400,000 kwa wakati ule mzigo huo, na sasa kilichotokea ni kwamba Kado akawatonya viongozi wa Mtibwa kwamba Ulimboka anakuja na mzigo, na mechi inayofuata ilikuwa ni ya Simba na Mtibwa pale Manungu. Walichokifanya wale viongozi wa Mtibwa wakamtega mtego, Ulimboka akafika na 400,000 yake, wakamtia mkononi, wakamkamata, wakampeleka polisi pale kituo cha polisi Turiani pale Mvomero, na wakamtuliza pale. Basi akahojiwa pale, Kado akaeleza maelezo yake vizuri kwamba huyu bwana tumewasiliana na alikuwa ananiletea mzigo ili mimi niachie magoli, timu yangu ifungwe. Sasa kilichotokea pale ni kwamba Ulimboka sasa ndo mtuhumiwa, akaulizwa, bwana vipi wewe umetumwa na Simba ulete mzigo kwa Kado? Ulimboka akasema jamani, mi Kado alikuwa ananidai pesa zake 400,000 kwa muda mrefu, kwa hiyo nikawa nimezipata. Sasa nikaona ili nisicheleweshe deni, nikawa nimechukua hizi fedha nikasafiri nikamletea huku Manungu mzigo wake mchezaji Shaban Kado. Kwa hiyo kwa kuna hizo sasa, unajua ngumu sana ya kisheria kwamba huyu anasema kwamba tuliwasiliana aniletee fedha ili niachie timu yangu ipoteze, lakini yeye mtuhumiwa anasema bwana, wewe ulikuwa unanidai na mimi nimekuletea mzigo wake. Hiyo kesi ilifika mpaka kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, wakati huo alikuwa ni ndugu Tobias Andengenye. Andengenye mnamkumbuka, ndio alikuwa kamanda wa mkoa wa Morogoro, na aliitolea press, alieleza kwamba ni kweli wamemkamata Kado na wamemhoji, lakini Kado kwa tuhuma, kwa sababu alifunguliwa kesi, tuhuma zake ni kwamba alikuwa amekwenda kupeleka fedha akiwa ametumwa na Simba kwa ajili ya golikipa Kado, lakini ilipofika katika utetezi wake akasema yeye hajatumwa na klabu ya Simba, yeye ni fedha zake tu mwenyewe ambazo alikuwa anadaiwa na Kado na alikuwa amekwenda kumlipa. Basi kesi ile bwana ikaenda ikaunguruma, lakini haikuwa na mwendelezo tena, na inawezekana labda Kado alishinda kwa sababu yeye alisimamia msimamo wake wa kwamba alikuwa amepeleka kulipa deni. Kipiga picha kwamba mtu amesafiri mpaka Turiani Morogoro kupeleka 400,000, huyu anasema ameleta fedha ili niachie magoli, lakini yeye mwenyewe anasema ameleta fedha, alikuwa anadaiwa deni, kwa hiyo amesafiri kwenda kulipa deni aliyokuwa anadaiwa. Basi kesi ikaishia hapo. Hayo ndo.